Akizungumza na Azam News, msimamizi wa huduma za hali ya hewa kwa jamii Joyce Makwata amesema hali hiyo inaweza kusababisha kuchelewa kwa shughuli za usafirishaji kutegemea na aina ya chombo pamoja na kuathiri shughuli za kiuchumi.
Zungumzia yale maeneo ya pwani ya kaskazini ambapo kuna mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, lakini visiwa vya Unguja na Pemba. Na kwa kawaida kunapokuwa na vipindi hivi vya upepo mkali huambatana na athari mbalimbali. Athari mojawapo kwa wavuvi, unakuta kwamba inaleta changamoto hususan wakati ambapo wanaingia katika shughuli za kuvua. Na wavuvi ambao wanaathirika kwa kiwango kikubwa ni wale ambao wanatumia vyombo vidogo tunasema, au wengine wanatumia mitumbwi. Kwa hiyo kunapokuwa na upepo mkali, wakati mwingine unakuwa unaambatana na mawimbi makubwa, na hivyo inaleta changamoto katika shughuli zao za uvuvi kwa ujumla. Lakini pia kunapokuwa na upepo mkali wakati mwingine katika maeneo haya mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi, kunasababisha pia kuchelewa kwa shughuli za usafirishaji. Sasa kuchelewa huku kwa shughuli za usafirishaji kunategemea na aina ya chombo ambacho kinatumika kusafirisha bidhaa au watu kutoka eneo moja la kwenda eneo lingine.
Mpaka sasa hivi upepo ni kilomita 40 kwa saa ambayo hauwezi ukaathiri vyombo vyetu. Ni kama nautical maili 21.5 kwa saa ambayo haiathiri sana katika vyombo vyetu.